Wasanii sana. Nini haswa umepitia, changamoto gani umepitia kwa life yako ya usanii?
Kwa life yangu ya usanii, kitu ya kwanza pesa.
Pesa.
Pesa ni kitu ambayo inafanya wasanii wa backslide. Alafu kitu ingine, challenge from my close friend.
Yes.
I tell you the truth, one of my friend and kama anatazama hapa anajua, aliniambia you'll never make it in gospel.
Eh, kwani alikuwa anakucurse?
Yes. Na akarudia, you'll never make it in gospel, my friend.
Ashindwe katika jina la Yesu. Kwani mbona ni kama anakulaani?
Sijui, by the way, hiyo kitu nimeifikiria more than siku mingi sana.
Ay, that's bad. Hapo hakuambia vizuri.
Yeah.
Hapo.
Aliniambia nitoke kwa gospel niende kwa secular kama nataka.
Juu yeye anaimba secular.
Yeah, imbangi.
Oh God. So hata mtajui kuimba ni kusema nini? Na anakupea advice.
Hivyo tu.
So challenge ni no, do you get support maybe from the DJs, maybe gigs and stuff?
No, sina hiyo connection bado.
Okay.
Yeah.
Lakini ukiitwa kwa hizi ma events za kanisa ni nini?
Siwezi kataa kwenda.
Okay.
I'm been looking for them na sijapata hata moja.
Sijali. Sasa tushapatana, mambo itakuwa iko sawa tena zaidi. Mambo ni Julie, nataka kusalimia Nyakeo na Wini wakiwa Kiarugungu. Namwambie eti nawapenda sana. Sijui kama mtu anakujua. Sijui. Akuna sema hello, ni Wini kutoka Roysambu, show imeshika. Uliza artist. Aiti artist anaitwa Lucky Samuel, tafadhali. Sema uliza Lucky Samuel, sawa sawa. But anyway, sawa. Uliza Lucky Samuel, je, anaweza kubali kufanya kolabo na mwenye ndio anaanza kuimba?
Mwenye anaanza kuimba ama mwenye already ashaimba?
Ndio, yes. Ndio bado ndio anaanza. Yeye ndio mara yake ya kwanza kwa studio.
Mi huyo mwenye hajaanza kuimba kwanza, mi chenye naweza msaidia nacho ni kumpeleka studio kwanza, aimbe ngoma yake. So ndio tukienda kufanya collabo, tujue huyu msee ako nini kwa line gani.
True, true, true.
Yeah.
Alright, basi kufika hapo basi mtazamaji, I think tutakuwa tumemaliza interview yetu na Lucky Samuel. Unless so Lucky Samuel, ile tunasemanga ile ya kumalizia sasa. Ukitamalizia ungetuambia nini? Pengine kuna mtu pale anakutazama anasema, mimi hata nikifikia tu huyu jamaa hivi niko sawa. Kuna mtu upcoming artist pale anakuja, ungependa kumwambia nini ukimalizia?
Kitu ya kwanza ni kujitrust na kujituma na kumake decision moja tu.
Yes.
Useme kama ni leo ni leo. Mi nikwambia nilianza kuandika nyimbo kitambo. Lakini ile kitu ilikuwa inanisumbua sana ni kupata studio. And the moment mi hadi studio ya kwanza nilikuwa natafuta kwa FB kama nitapata, hakuna mtu alinipeleka.
Kama utapokea.
Tukapatana na huyo msee akanipeleka kwa msee kwa sasa kwa Knockout Records kwa K, anaitwa K, ni producer wangu mzuri sana, is a very humble man. Na yani kitu tu ni kujituma tu na kujiaminia. Na mi kitu moja najua DJ, wakati ambapo umeanza kufanya kitu, the God in heaven huanga anakupatia what you want ili ufanye hicho kitu chenye unataka.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Kweli nataka true, kweli kabisa.
Yeah, hiyo ndio kitu moja najua.
All right.
Yeah. Again, ningetaka kuambia mafans wangu waendelee kunipromote, waende kwa YouTube yangu wa subscribe, wa comment, wa share.
Yeah.
Then on top of that, niko nominated kwa Ituzo, E360 Awards.
Ituzo.
Maybe umewahi sikia.
All right. Nimesikia naijua.
Niko nominated nikiwa Artist of the Year, Male Artist of the Year.
Yes.
You just dial star 43 star 483 star 733 star, then uweke kodi yangu ambayo ni 264616 hash, unanivotia. Unaweza vote as many vote as you want na Mungu atakubariki.
Na mtu anaweza vote online
Yeah, unaweza vote online.
at
Unaenda kwa E360 Awards, hapo utapata nini ya kwanza inakuuliza jina, unaweka Lucky Samuel, alafu hapo chini kuko na code.
Categories. Unaweka Lucky Samuel. Okay.
Hiyo code ndio ya maana sana.
Okay.
Unaweka 264616, then unaweka number of votes.
264616, eh?
Yes.
Hiyo ndio code. Tafadhali please, anaka huyu jamaa interview next akuje kwa kuna trophy kwa mkono.
Yeah.
Maze, all the best. Na sasa watu wako sasa ndio wameamka. Say hi to Lucky Samuel, ni wa Mugi Cereals. Juko unamjua huyo?
Wamugi serious.
Ni mtu wako?
Yeah, namjua sana, ni rafiki yangu. Hata amenipromote sana kwa industry.
Okay. Alright.
Yeah.
Mambo ni Karo, salimia Lucky Samuel sana na ako so cute. Woo! Bro shangukia.
Thank you, Caro. God bless you.
All right. I think, mtazamaji, that will mark our today's interview na Lucky Samuel. So Lucky Samuel, nataka tu, umesema ni ngoma gani unapenda sana tumalizie nayo?
So wacha tuweke hii ya Acha Niimbe.
Acha Niimbe.
Kwa maana hiyo ngoma nikitoa, nilikuwa naangalia mahali ambako nimetoka. Like serious, mahali ambako nimetoka na mahali ambako niko sio the same.
Hiyo inaitwanga nyota si nyota.
Hiyo ingine sasa, hii ingine sasa inaitwa nini, Acha Niimbe. Nyota ni ingine inaongelea about life yangu, vile nimepitia magumu. So nalilia God nikimuuliza nyota yangu itang'aa siku gani?
Itang'aa siku gani?
Na sio mimi peke yangu, najua ni wasee wengi.
Kweli kabisa.
Yeah, so mi lakini kuna hii ingine sasa, ngoma ya pili ambayo inaitwa Acha Niimbe. Yaani acha nimwimbie Mungu mahali ambapo amenifikisha.
Sawa sawa mtazamaji, tukimalizia, oh, before nimalize, kuna watu hapa wanafaa kuwataja kwa haraka sana wenye umeweza kumalizia hapa tu, kuna watu bro, nikwambia hapa fuatilia wana Win Money, utakuwa unapokea pesa hapa. Sawa sawa. Kila ukiwa nyumbani uko umetulia, uko pale hivyo mtaa.
Yes.
Wewe ingia kwenye draw mzee upokee pesa because kama saa hizi nishatumiwa washindi hapa. Acha niwaone kwa haraka sana. Karibu nisahau bana. Karibu nisahau. Nasahau aje. Alright. Haya, Mildred Akeyo alichomoka na zake 20K, Scholastica Wamboi 20K, Imelda Karemi 20K, Rose Kawira 20K, Abigail Cheruto 20K, Rosemary Rotich 20,000 na wa mwisho alitumalizia hiyo 20K ni nani? Leonida Nyanchama. Pande wa 50K nilikuwa na Victor Wamalwa, Evelyn Kemunto, Freddy Kipchumba, Rael Wairimu, Fiona Mwikali na Abigail Mwendwa. Hao ndio waliweza kumalizia hiyo draw wakiwa wamechomoka na 50K na 20K. Kufika hapo msomaji, hadi mimi sasa acha niende na Lucky Samuel tutoe collab. By the way, wasanii, you know. Hata mimi ni mnoma.
Saa tutafanya.
Alright, mtazamaji, see you next time. Ambia watu wako bye bye.
Bye bye sana, nawapenda sana na God wa bless.
Mbali tumetoka na mahali tumefika, tunayo tumaini kubwa kwamba mbali tunaenda. Sifa zote kwa Mesaya, mkono wake watushika, jina lake Ebeneza, yeye ndiye anatuongoza. Ni mbali tumetoka.